Hebu niwaambie kitu leo guys, mahali unafanya kazi, haijalishi ni kazi ya nyumba, ni kazi ya yani, mahali popote unafanya kazi, be mature enough to know that your boss is your boss. Be mature enough to know that your boss is not your friend. Be mature to know that kuna vitu zenye hufai kuongea na boss wako, like gossiping, like your personal issues. Like be mature enough to know that the only business you have with your boss ni biashara. It's either unamtumikia akulipe, the only business ni pesa, nothing else apart from that one. If unafanya kazi ya nyumba, I always ask myself, mnatoanga wapi nguvu ya kugossip na waajiri wenu? Where do you get that energy, the audacity ya kuketi chini waambie mwajiri wako ati nilikuwa nimeoleka, my baby daddy alikuwa so abusive, mamake alikuwa mtoxic, walinisumbua sana hadi kabidi nimeacha marriage, alikuwa ananipiga. Where do you get that energy ya kuketi chini uanze kuelezea mwajiri wako how you suffered in Kenya ndo kuja kazi ya nyumba? You know, some of us tunatreatiangwa vibaya na hawa watu depending on the way we express ourselves ama we expose ama the way we talk to them ama the way we show sijui ujinga wetu kwao. Unaweza mwambia, and let me tell you, kama kuna kitu nimesoma na Waarabu, I don't know kama all bosses are like that, but kama kuna kitu nimesoma na hawa watu, wanapenda sana udaku. They love udaku so much, but the things you tell them watakutreat according to hizo vitu. If umemwonyesha ulikuwa kwa abusive, sijui toxic, sijui whatever marriage, hawa watu wanaamini once usha divorce you are not getting married again. Wanakuonanga like life yako imeisha. Even huku wenye huku, once usha divorce, once umetoka kwa marriage, you as a lady usha like it's over, you're not getting married again. So ukiambia huyu mtu baby daddy alikuwa hivi hivi akaniacha, huyu mtu kwa akili yake anajiambia he, huyu aoleki tena, so tutamkatalia miaka hata 10 aishi huku kwetu kabisa, we are not letting her go. Si asha divorciwa, anaenda kufanya nini? Vitu kama hizo, okay? As a lady unafanya kazi, hushaanza kupayukia mwajiri wako, mimi niko na miaka sijui, sina mtoto, sina. Unaambia mtu mwenye alipata mtoto na 17 ama 18 years ati hauna mtoto? If umemwambia hauna mtoto, number one, kasalary kataanza kuchelewa. Salary inachelewa inachelewa cause anakulipa mapema. Why? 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 Anakimbilia kukulipa kwa nini na hauna mtoto? These people believe only ukiwa na watoto ndo ile time unahitaji pesa. Kama hauna watoto hauhitaji pesa cause they are taking care of your needs. So hauna watoto, hawana haraka ya kukulipa cause wanaaminiki wazazi wetu ni kama wazazi wao, they have the wako capable kujitunza na pesa zao. So anakupea pesa za nini na anakushughulikia kila kitu, anakushughulikia all your needs. Hmm? As a worker, mali unafanya kazi, it's good sometimes huku unafunga mdomo. Okay? If unaenda kwa boss wako, wewe kama maid ama mfanyikazi wa nyumba, ukienda kwa boss wako, the only story yenye unafaa kuwa nao na mwajiri wako, chakula imeisha kwa fridge, hakuna hiki, hakuna sabuni ya kuosha nguo, hakuna hiki, hakuna hiki. Unajua mtoto wako leo ameshinda akikohoa, unajua like mwambie mambo ya kwake inamuhusu. Okay? Mwambie mambo inamuhusu, but don't sit down ati uanze kumwambia ati you are deep things, you are deep, you are deep. Some of you munaenda to an extent of kuonyesha waajiri wenu ati una scroll, madam, madam, unaona huyu ni mtoto wangu, unaonyesha mwajiri wako watoto wako for what? For what business gani munafanya na yeye? Business gani munafanya yeye aone watoto wako? What for? Hmm? Wewe kama mfanyikazi mweusi, just know that hao watu wako wa racist, hawawezi penda watu black, watakupenda for a reason because you are a slave to them. That's it. Watakupenda juu ni mtumwa kwao. Okay, so hata umuonyeshe watoto wako, they will never see anything good from you. So jieke all the goodness, keep the good things for yourself, cause hata ukiwaonyesha they will never see anything good about you. We ni mtumwa. Jua limits zako na wacha zibaki hivyo, like kaa tu venye uko. If hawa watu utapata tu mtu mzima tu ako na meno 32 anaelekea kufika menopause, anasimama hivi anakuuliza kama kwenu kuna nyeshanga. Ananiuliza kama Afrika kuna nyeshanga na yetu wanakula chakula zimetoka huko. Mtu anakaa hivi, yani hata akiona kitu anakukimbia kukuita uone, anadhani kwenu hizo vitu haziko.
Amenunua maembe kubwa, anakuita tu, anakushautia, anakushautia ati kuja ona maembe. Anadhani kwetu hakuna maembe, yet maembe anakula zimeandikwa from Kenya. Watermelon akinunua anakushautia uone venye iko smart ni kubwa, anakuuliza kama kwenu kuna watermelon. Na sisi yeye ni mjinga, ajui kusoma, lakini anakuona mjinga ndo sababu anakuuliza. Ile watermelon iko na kastika kameandikwa from Kenya, lakini yeye kwa akili yake juu ajui kusoma anajiambia Kenya hamunanga vitu kama hizo. Halafu that kind of person ndo unaamka anze kumwambia mambo za kwenu. He? Hata mamangu alikuwa na struggle sana akitulea, you know, for what? Unadhani because you are telling them your problems watakuongezea hakuna siku hata hakuna sympathy. Ikifika ni business hakunanga sympathy. Hakuna siku utaiambia mwajiri, not even in Uarabuni, even in Kenya, in Europe, in whatever, in wherever you are, hakuna siku mwarabu wako utamwambia, hakuna siku mwajiri wako ata sympathize na mashida zako hakuongezee mshahara. Anaweza kuambia, "Oh sorry, you know God's plans, sijui you know it was God, sijui it happened for a reason." Atakwambia hivyo, but salary, sympathy ifike kwa pesa haiwezi fika. So in short, keep your issues for yourself. Ikifika ni kwa mwajiri wako, wacha mheshimiane. Kiroho safi tu, acheni mheshimiane. Wacha the business ama the story ama the communication between you two ibaki ni business, pesa. Ikishindikana haja kulipa, mwende umwambie, you know, kamshahara kangu kamechelewa this. Usimwambie ati mshahara imechelewa juu unajua sijui niko na watoto 12, unajua niko na sijui bibi watoto wangu. Usimwambie hizo vitu hazimuhusu. Mwambie mshahara yangu imechelewa na nataka unilipe because ni haki yangu unilipe. It's not like I have to explain my problems ndo unilipe. Ni haki yangu, si ndio? Na ubakisha mambo zingine ukijiekea, cause mwajiri wako mtakuja kuachana siku moja. Je, zile siri zako zitabaki wapi? Ukiambia, unaweza ambia watu siri zako. By the way, mimi nakuanga careful sana wakati naji-explain. If nimekufungukia nikakwambia anything about my life, uko lucky and wewe ni important person in my life, you know. But mwajiri wako unamwambia siri zako. Contract, you are working under contract. It's not like amekununua permanent, uko under contract. Ile contract yako ikiisha, urudi kwenu, zile siri zako zitabaki wapi? Hiyo ndio swali mtu hujiuliza. You are telling everyone about your life. The friendship you have, maybe ni my best friends, sijui whatever. Your friendship ikiisha, siri zako zitabaki wapi? Unajiuliza hiyo swali, si ndio? And if before you do some things utaketi chini ujiulize some questions, itakuwa better for you cause utakuanga unaweza zuia vitu zingine. Okay, when you think about something, hiyo kitu utaifanya, utafikiria nikiambia mwajiri wangu about siri zako, tukiachana sijui ni hautamwambia. About marafiki, na tuiko sana. Me, the only thing comes into my mind, if nitaambia marafiki mambo zangu, mimi hata naweza umia sana, naweza umia sana, I'm going through a lot, I need someone to talk to, but I won't talk to anyone. Heri nisikize nyimbo cause I'm like, nitaongea na fulani, kesho tutakuja hatusikizani, hataenda aanze kuniandika kwa media, atabaki akiniongea. Nasema wacha ikae, acha tu nijiekee siri zangu. So long as Mungu amenipea that energy ya kuovercome, I'm well to go, I'm okay, I'm good to go, niko sawa. So jifunzeni kujiekea siri zenu. Your boss is not your friend. Your boss is not like your mate. Wachana na yeye, boss ni boss na itabaki hivyo. The only business you two have ni pesa, biashara peke yake, si ndio? Bye.